Tuna somo la pekee sana. Hili somo linasema kazi ya wito duniani. Career building, career development and career management. Jana tuliangalia nafasi ya tabia katika mafanikio ya mwanadamu. Tukaona kwamba katika mitaji 20 ambayo nilitambulisha kwenu, tabia ni mtaji namba 4 na ni mtaji ambao watu wengi wameupuuza, lakini nafasi yake katika mafanikio ni kubwa. Siku ya kabla ya jana tuliangalia mafanikio kupitia misingi ya Biblia. Tukaona ya kwamba mafanikio yaliyojengwa katika neno la Mungu ni mafanikio ya kudumu, ni mafanikio ambayo ni ya kweli na ni mafanikio ambayo yanaweza kutupatia furaha katika ulimwengu huu na hata ulimwengu unaokuja. Lakini pia tukaona ya kwamba iko mifano ya kutosha katika Biblia ya watu ambao walifanikiwa kwa kuzingatia neno la Mungu, na tukaangalia Shadraka, Meshach na Abednego, tukaangalia kina Yusufu, tukamwangalia Musa. Hawa wote ni baadhi ya mifano ambayo ni hai kwetu sisi ya kwamba tuna uwezo wa kufanikiwa katika nyakati zote za maisha yetu katika dunia hii tukimtegemea Mungu. Na kiukweli wapendwa, mafanikio ya dunia hii ni ya muda kitambo, na huwa shetani anayatumia. Waweza kufikiri kwamba yanaweza kawa ni ya kudumu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Siku ya kwanza ya Jumamosi tuliona kwamba tupo kwa kusudi na hatuko kwa bahati mbaya katika dunia hii. Leo hii kama nilivyosema, tutaangalia kazi ya wito duniani. Tunapoanza somo hili tuweze kuomba. Baba Mungu, ninazungumza na wana na binti zako katika masaa ya jioni katika kanisa la Ubungo Hill. Somo hili likawe baraka kwa kila mmoja wetu, na kila atakayepata nafasi ya kusikia somo hili akabarikiwe. Tunaomba katika jina lako Yesu, amen. Career building, career development and career management. Kazi ya wito duniani. Kama mnakumbuka, siku ya kwanza nilizungumzia ya kwamba kabla ya uwepo wetu kama wanadamu katika dunia hii, Mungu aliweka kusudi. Ukisoma Yeremia 1 fungu la 5, Biblia inatuambia ya kwamba ungali tumboni mwa mama yako na alikujua. Kila mmoja wetu Mungu anajua hatima ya maisha yake. Hatupo kwa bahati mbaya. Natambua ndio, baada ya dhambi kuingia kumekuwa na changamoto. Wakati mwingine maisha yetu yamekuwa sio rahisi, hasa katika mianzo. Mimi ni mfano dhahiri. Wakati naanza maisha yangu haikuwa rahisi, lakini kama unapata bahati ya kutambua sababu ya uwepo wako katika dunia hii, kila jambo litabadilika. Ndio, najua haitakuwa rahisi, ndio, lakini inawezekana. Maumivu yakawa ni makali, ndio, lakini mafanikio yapo. Kama mnakumbuka, tangu tumeanza series ya masomo haya ya mafanikio kupitia kanuni za Biblia, tuliona pia kwamba wako wazazi ambao kwa kiu ya kuhitaji kuwasaidia watoto wao kufanikiwa wameharibu. Wako watoto wengi ambao wamekata tamaa, wako watoto ambao hawakufanikiwa. Sababu kubwa, wazazi walipendekeza aina fulani ya kazi ambayo ilikuwa wito wao. Siku moja binti yangu ana miaka 13 anaongea na baba yake mkubwa, yeye ni daktari, anamwambia udaktari haulipi, kwa hiyo usisomee udaktari. Nilikuwa nasikia pale, lakini kwa sababu ndugu yangu tunaheshimiana, sikutaka kumkemea, nikakaa kimya. Lakini baada ya muda nikakaa na binti yangu nikamwambia, usimsikilize baba yako mkubwa, usinisikilize mimi, msikilize Mungu. Wapendwa, tafiti zinaonyesha watoto kati ya mwaka 10 mpaka 12 wanaanza kuwa na ndoto za maisha yao. Wanaanza kuzungumzia atakuwa daktari, atakuwa mwanasayansi, atakuwa injinia. Hatupaswi kamwe kuamlia nini cha kufanya. Na niseme tu ya kwamba licha ya kwamba mafanikio yanajengwa katika kazi ulioitwa duniani, lakini pia furaha na amani na ile hali ya ustawi wa maisha yako unajengwa kwenye kazi ya wito duniani. Nimesikia baadhi ya wazazi wanawaambia watoto wao wa kike, usiolewe na mwalimu, usiolewe na huyu, hana mwelekeo wa maisha. Wapendwa, nitaeleza baadaye nafasi ya kazi ya wito duniani. Nitaonyesha pia tofauti kati ya ajira na kazi ambayo Mungu aliiweka katika dunia hii. Ni bahati mbaya hii elimu ambayo imeletwa na mkoloni ambayo haikuja kwa bahati mbaya, huenda ni mpango wa shetani na umekuja kwa makusudi kuwafanya watu wa Mungu kuacha kazi za wito wao duniani. Matokeo yake tunasukuma pesa, na ndio maana watu wengi wamechelewa katika maisha yao kwa sababu wanaambiwa permanent and pensionable, kwamba hii kazi ni ya kudumu. Labda niseme wapendwa, hakuna kazi inayodumu duniani. Kinachodumu ni wito wetu katika dunia hii. Kwa hiyo siku ya leo tutaangalia somo la pekee sana linalozungumzia kuhusu kazi ya wito duniani. Nashangaa watu wa mawasiliano hamjaweza kunisaidia, sijajua kitu gani kimetokea, lakini kama ningeweza kupata msaada kwenye laptop hapo ili somo likaonyeshwa ingalikuwa ni baraka kubwa sana. Mnaweza mkanisaidia, mkutane wawili watatu hapo, maana nimeona imeshindikana. Kazi ya wito duniani. Kazi ya wito duniani. Sasa wapendwa, tutaangalia vitu mbalimbali katika siku ya leo. Tutaangalia ina maana gani kazi ya wito duniani, lakini pia tutaangalia historia ya masuala ya ajira au kazi katika muktadha wa Biblia, lakini pia tutaangalia katika muktadha wa dunia. Tutaangalia namna ambavyo kazi inaweza ikawa baraka au inaweza ikawa laana katika maisha yetu. Tutaangalia pia wakati sahihi wa kufanya uchaguzi kuhusu swala la ajira, na tutaangalia tofauti ya ajira na kazi, au mtizamo wa Mungu katika swala la kazi na mtizamo wa wanadamu. Lakini pia tutaangalia vitu gani vinatengeneza kazi ambayo inapaswa kuwa wito wa kila mmoja wetu katika dunia. Lakini pia tutaangalia mambo ya msingi ya kuzingatia tunaposhughulikia swala la kazi katika dunia. Tutaangalia pia mambo ya kuepuka ili uweze kufanya kazi ambayo ni ya wito wako duniani. Lakini pia mwisho tutaangalia namna ya kuweza kusimamia swala lako la kazi mpaka utakapofikia mafanikio katika maisha yako. Na kiukweli hii ni moja ya mada za muhimu sana, hasa kwa vijana ambao wanatafuta kujua kusudi lao. Labda nitambulishe pia aina kuu nne za kazi duniani kwa sasa. Na niseme tu ya kwamba ile sehemu ya kwanza ya kazi ambayo wengi tunaitumia, swala la kuajiliwa, inaweza ikawa ni daraja, lakini kuna aina zingine za kazi kama biashara, uwekezaji, kuna masuala ya kujiajiri. Na kiukweli kwa Afrika, kwa wengi wetu, ili uweze kufanikiwa lazima uajiliwe kwanza, na baada ya hapo ndipo unaweza ukajiajiri. Sasa sio dhambi kuajiliwa kwanza kabla ya kujiajiri. Na kwa Afrika wakati mwingine sio rahisi sana kujiajiri kabla ya kuajiliwa. Of course Ulaya, Marekani na Asia, kwa sababu ya hali halisi ya maisha, watu wanaweza wakaanza kujiajiri. Familia nyingi zinakuwa na uwezo wa kujiajiri. Na kwetu Afrika, kwa sababu tunatoka katika familia nyingi maskini, wakati mwingine hatuna budi kupata mtaji au kuanzia mahali fulani ili tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo wapendwa, sio kosa kuajiliwa, lakini ni kosa kukaa kwenye ajira milele, kwa sababu ajira ni za muda, lakini kazi ambayo ni wito wetu ni ya kudumu. Kwa hiyo katika kujitafuta sio jambo baya, lakini niseme hivi, wako ambao wataendelea kuajiliwa, watabaki kuwa watumishi katika sekta binafsi, katika serikali, katika mashirika, katika NGOs, lakini wako ambao watakaa kwa muda mchache. Lakini niseme hivi, tofauti ya mtu mmoja na mwingine ambayo inaweza kumfanya akafanikiwa ni tabia ambayo tuliangalia siku ya jana. Kwa hiyo kila aina ya kazi, kumbuka wapendwa, ninapozungumzia kazi nazungumzia hizi nyanja zote kuu nne: ajira, kujiajiri, biashara na uwekezaji. Haya yote kwa pamoja yanatusaidia kuweza kutimiza wito wetu duniani. Sasa kama mtakumbuka vyema, niligusia mambo mengi ya msingi, kama nitaweka kwa urahisi zaidi, software na hardware. Software tulizungumzia ni swala la tabia, hardware ni sasa elimu, vitu ambavyo vinashikika, lakini vyote vinahitajika kwa pamoja kutusaidia kuweza kufanikiwa. Na kama mnakumbuka vizuri, siku ya kwanza mpaka siku ya tatu tumeona kabisa bayana ya kwamba tabia au utu wetu wa ndani una nguvu kubwa sana katika kutusaidia kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo wapendwa, siku ya leo tutaangalia kazi ya wito duniani. Lakini tunapoangalia mada hii tusisahau pia ulimwengu tunaoishi.
Unaitwa Vuka. Ulimwengu huu sio ulimwengu rahisi, ni ulimwengu ambao ni mgumu sana, na kiukweli changamoto zilitabiriwa. Ukisoma Daniel, ukisoma Ufunuo, Yesu anazungumzia siku zetu za mwisho zitakuwa sio rahisi, lakini tunapaswa kuwa na tumaini ya kwamba Mungu atakuwa nasi katika nyakati hizi na tutaweza kufanikiwa. Kwa hiyo haijalishi changamoto tutakazozipitia, lakini kama tutaweza kutambua Mungu kama muasisi wa ajira tutafanikiwa. Labda nigusie swala la ajira lilitokea wapi? Waasisi wa swala la ajira duniani ni wa Babylonians au Wababeli. Na tunapozungumzia Babylonian tunazungumzia mfumo wa ibada wa Jumapili. Tunazungumzia mpinga Kristo. Ndio walioanzisha swala la ajira na wakaweka masaa ya kazi. Na kama mnakumbuka historia, wakati tunaanza masuala ya ajira tulianza na mfumo unaitwa First Industrial Revolution. Masuala ya viwanda katika daraja la kwanza. Na hapa tunazungumzia wafanyakazi walikuwa kama watumwa. Na hawa jamaa wakaenda kwa kuangalia hali halisi, baadaye wakafika mahala waka fine tune ule mfumo. Baadaye ya kumuita mtu mtumwa sasa wakamuita servant. Na ndio maana tukasikia neno linaitwa public servant. Lakini kiukweli ukiangalia hili neno limetolewa kutoka kwenye public slave. Kwa hiyo kiukweli mfanyakazi ni mtumwa. Mfanyakazi ni mtumwa. Ni mtumwa wa nani? Mtumwa wa aliyemweka kumtumikia. Na ndio maana wakati mfumo huu unaanza, nakumbuka mjomba wangu aliwahi kuwa mbunge wa kwanza Musoma Vijijini mwaka 67, na alijenga nyumba, na kiukweli alisumbuliwa sana. Kwa nini umejenga nyumba? Umetoa wapi pesa? Kwa sababu walikuwa wanaamini mfanyakazi, mtumishi wa umma hawezi kuwa na nyumba. Mtumwa hawezi kuwa na nyumba, anakaa kwa mwenye nyumba. Kwa hiyo ndio maana huwezi kufanikiwa ukiwa mtumishi. Huwezi kufanikiwa ukiwa mtumishi, kwa sababu waliotengeneza mfumo wanajua huwezi kufanikiwa. Na ndio maana bwana mmoja alikuwa anajaribu kuelezea hivi, rais mmoja wa Marekani alikuwa anasema huwezi kutajirika ukiwa mwanasiasa, huwezi kutajirika ukiwa mtumishi. Sasa tunashangaa hivi leo wanasiasa wamefanikiwa, tunashangaa hivi leo wafanyakazi wamefanikiwa. Sasa tunajiuliza wametoa wapi hizo pesa za kuweza kufanikiwa katika kiwango hicho? Tunakuja kugundua ya kwamba huenda sio waaminifu, na waaminifu, watu ambao sio waaminifu hawataingia malango ya mbinguni. Kwa hiyo wapendwa, sio jambo baya kuajiliwa kwanza, ili uweze kupata mtaji. Na iko aina nyingi ya mitaji unayoipata kwenye swala la kazi. Kuna swala la uzoefu, ni mtaji. Kuna swala la mahusiano, ni mtaji. Kuna swala la pesa. Na ndio maana upaswi kula mbegu. Mimi natoka Musoma, kanda ya Ziwa. Wasukuma ni watu wazuri sana, ni watu wakarimu. Analima mtu, anavuna vizuri, lakini anapiga chakula chote kiberiti. Wakati wa kupanda anakuwa hajaacha mbegu. Nakumbuka wakati ule tukiwa nyumbani kule, unaona mtu ndugu yangu Rugora anaweka pale anaweka juu pale mbegu kwa ajili ya kupanda wakati ujao. Wapendwa, mshahara ni mbegu, upaswi kula mbegu. Na ndio maana mbegu zamani zilikuwa zinawekewa dawa. Ukila mshahara wote, maana yake unakula dawa, unakula mbegu zenye dawa. Matokeo yake ni nini? Tunajua utakufa, hautaweza kuishi. Na ndio maana ni vizuri kuweza kutambua kazi yako ya wito duniani. Ni bahati mbaya kwamba kazi zimeunganishwa na swala la elimu, na wazazi wengi Afrika, mtoto anapimwa kama amesoma kwa kufanya kazi ya kuajiliwa. Nimeanza kuona sasa hivi watoto wanaanza kufikiria nje ya box. Anamwambia baba, mimi sitaki kuajiliwa. Na wazazi wengine wamegombana na watoto wao. Nimekutana na wazazi wengi ambao wameomba ushauri kwangu. Wapendwa, kama mtoto anafikiria kujiajiri, umempata. Ndio, sio jambo baya kuajiliwa kwanza, lakini kama mtoto ana fikra za kujiajiri, una mtoto sahihi, unapaswa kumtia moyo. Kwa sababu ulimwengu unakoenda tunapaswa kujiajiri kuliko kuajiliwa. Ni bahati mbaya mfumo wa elimu katika dunia Hasa Afrika umetengenezwa katika namna ambayo unawaelekeza watu kuajiliwa, lakini ulimwengu unapaswa kuhakikisha elimu wanayoipata watu inawasaidia kujiajiri. Na ndio maana wapendwa, nawasihi katika jioni leo turudi katika mapito ya zamani. Mama White ametueleza elimu ya kweli, elimu ya Kiadventista, elimu ambayo inatufundisha katika kujitegemea. Ndio utasoma kweli, lakini unaposoma, baada ya kusoma, tafuta kitu cha kufanya. Kuna changamoto kubwa nimeiona katika ulimwengu sasa kwa vijana, wanatamani mafanikio lakini hawajui kanuni za kufanikiwa. Na wiki hii Mungu atusaidie tuweze kuona namna ambavyo tunaweza tukafikia kusudi la maisha yetu. Wapendwa, ulimwengu tunaoishi, kazi imekuwa ni changamoto. Nilikuwa naongea na rafiki yangu juzi, akaniambia kuna nafasi ilitangazwa na Tume ya Utumishi wa Umma, ile inayoshughulika na masuala ya ajira, nafasi 300 wameomba watu 800,000. Unafanya vipi interview? Na kiukweli ajira hakuna katika ulimwengu wa sasa. Kama ndivyo, Wasabato tuko wapi? Mama White, kanisa la Mungu, tumefundishwa kuna tunu, kuna stadi za kazi zaidi ya 600 katika idara ya vijana. Ni bahati mbaya sijajua kwa nini vijana wana graduate kama Master Guides, wana graduate kama SYL, wana graduate kama CMT, lakini hawana uwezo bado wa kusimamia maisha yao. Elimu maana yake nini? Elimu sio degree, elimu ni uwezo wa kukabiliana na mazingira. Elimu ni ukombozi, uwezo wa kukubali, kutambua ulipo, namna ya kutoka hapo ulipo kwenda unakotakiwa kwenda, na hatimaye kuishi kusudi la Mungu katika maisha yako. Niseme tu ya kwamba hata kama umezaliwa katika maisha ya umaskini kama mimi, una uwezo wa kufanikiwa. Na nikwambie brother and sister katika Kristo, kama umekuwa kwenye mazingira magumu zaidi, wewe una sababu nyingi za kutosha kufanikiwa. Unahitaji kumwangalia Yesu ambaye ndiye mwanzilishi na muhitimishaji wa maisha yetu. Kama mnakumbuka wapendwa, ulimwengu huu tunaoishi hautakuwa rahisi. Changamoto zitaendelea kuwa ngumu, na labda nizungumze hili. Shetani, moja ya maeneo anayashikilia ni swala la uchumi. Na napozungumzia uchumi, nazungumzia swala la ajira. Haitakuwa rahisi, na ni wasii wapendwa, tumeanza kuona hata ndani ya kanisa vijana wanajiua, vijana wanakata tamaa kwa sababu hawajui namna ya kufikia malengo yao. Na niseme tu ya kwamba Bwana amenipa kibali machoni pake. Kampuni yangu inahusika kutoa ushauri wa kitaalamu katika namna ya kusimamia taasisi, katika usimamizi wa biashara na namna ya kuwasaidia watu kutambua kusudi lao katika maisha. Wale ambao mna mkwanzuko, tunaweza tukaonana na nikawatia moyo, lakini niseme tu ya kwamba siwezi kukupatia samaki, lakini nitakupatia ndoano. Bwana atusaidie tunapokuwa tukijitafuta tuweze kuelewa. Na labda nizungumzie hivi, mfumo wa elimu wa Bibliani kusudi lake ilikuwa ni kutusaidia kuweza kusoma juu ya matatizo na kuja kufanya kazi kuyatatua. Lakini elimu ya dunia inawatengeneza watu kuwa tatizo, na matokeo yake wanakaa wakiamini kwamba ajira peke yake ndiyo mfumo wa maisha. Lakini niseme ya kwamba mfumo wa elimu ya Biblia unatufundisha ya kwamba sisi tupo duniani kutatua matatizo. Tunaanza na matatizo yetu, tunakuja matatizo ya jamii inayotuzunguka na hatimaye kuweza kusaidia. Na ndio maana Yesu mwenyewe alipokuwa duniani alikuja pia kuwasaidia watu kuweza kufanikiwa. Wapendwa, kesho tutakuwa na somo la pekee sana. Nitagusia kuhusu ujasiriamali. Watu wengi wamechanganya ujasiriamali wakidhani ni biashara ndogo ndogo, lakini niseme hivi, ujasiriamali ni utatuzi wa matatizo. Na katika kutatua matatizo ya watu, Mungu lazima akupatie mshahara, lazima akupatie malipo. Na ndio maana tunapaswa kuanza kufikiria nje ya box, kuanza kufikiria nje ya utaratibu wa ajira. Kama nilivyozungumza wapendwa, tunapaswa kujiimarisha katika uwezo wetu wa ndani kuweza kukabiliana na changamoto, adapting, adaptability, agility. Tunapaswa kusolve problems za jamii yetu, tunapaswa kutengeneza fursa. Namshukuru Mungu kwa sasa kampuni yangu ina wafanyakazi 418, na Mungu akinisaidia kabla Yesu hajarudi nahitaji kuwa na wafanyakazi wasiopungua 5,000.
Na nilikuwa natoa mada kama hii mahali fulani, nikawaambia watumishi wa Mungu ya kwamba nahitaji kampuni hii ifungwe wakati Yesu anarudi mara ya pili. Ndio, naweza kuwa kaburini, lakini naangalia uwezekano wa kampuni yangu kuwepo hata kama nimelala. Kwa nini? Kampuni haipaswi kufa. Wanadamu tunakufa, na kiukweli, na Yesu anasikia. Nahitaji funguo hizi za kampuni akabidhiwe Yesu, na ikiwezekana zikawekwe kwenye makumbusho ya mbinguni. Inawezekana. Hebu fikiria kama kila mmoja wetu angalifikiria kujiajiri. Mahatma Gandhi anasema kila mtu akifagia ua wa nyumba yake, dunia nzima inakuwa safi. Ni wasii wapendwa, anza sasa, anzia ulipo, anza kidogo, usione aibu, usiangalie watu. Labda nikwambie, 90% ya watu ni viatu, sio watu. Yesu wakati anawambwa msalabani, wale malaika wa shetani wakajifanya wanadamu, wakasema asulubiwe. Wayahudi bila kujua wakaingia katika mtego, na hatimaye mwana wa Mungu akawambwa msalabani. Asilimia kubwa ya wanadamu sasa hivi ni viatu. Kwa hiyo unapokuwa unakaa unaogopa kufanya kile ambacho Mungu amekuita kukifanya, natambua haitakuwa rahisi, lakini inawezekana. Wapendwa, ulimwengu wa sasa unatengeneza hali ya sintofahamu, hali ya uchumi, na si kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi. Angalia vita ya Iran, angalia Ukraine, angalia Russia, angalia Israel, angalia Marekani. Haya yote yanatengenezwa kutusogeza katika utungu ili Yesu aweze kurudi. Na njia salama ya Waadventista wa Sabato ni kuanza kutoka kwenye mifumo ya ajira. Naweza nikasema hili bila wasiwasi. Sijui wakati Shadraka, Meshaki na Abednego wanaitwa kuwekwa kwenye tanuru la moto, Daniel alikuwa wapi? Baadhi ya watu wanafikiri labda huenda kwa sababu alikuwa rafiki wa karibu wa mfalme, huenda mfalme alimficha ili asiweze kuingia katika changamoto ile, kwa sababu swala la msingi alikuwa wapi wakati wenzake watatu wakiwa wanaingizwa kwenye tanuru la moto? Lakini tunamshukuru Yesu alitokea katika moto wakiwa watu wanne. Itakuwa kazi ngumu sana kuweza kufanikiwa. Itakuwa kazi ngumu sana kuweza kumheshimu Mungu katika kazi ya kuajiriwa. Yaweza kuwa rahisi katika kazi yako mwenyewe. Wapendwa, tuanze kufikiria kutoka katika mifumo ya ajira, tuangalie uwezekano wa kujiajiri. Kwa sababu gani? Tunapokaribia mwisho wa wakati, changamoto zitakuwa ni kubwa. Kama nilivyozungumza, kesho tutaangalia somo la pekee linalogusia swala la ujasiriamali, na nitaeleza kwa bayana. Ujasiriamali sio biashara. Ujasiriamali ni utatuzi wa matatizo. Unapotatua matatizo, Mungu pia anatatua matatizo yako wewe, kwa maana ya kwamba anakupatia kipato cha kuweza kufanya maisha yako yatembee. Sasa wapendwa, naomba twende moja kwa moja tuangalie mambo ya msingi ambayo yanaweza kutusaidia tukafanikiwa katika swala la ajira. Kama mnakumbuka, nimegusia software na hardware, na kiukweli ninapokuwa nazungumzia mada hizi za kuweza kufanikiwa katika muktadha wa Biblia, huwa nazungumzia software na hardware. Na kiukweli hapa ndipo uchawi ulipo, na hapa ninapozungumza hivi ninazungumzia sana swala la tabia, na tabia ina asilimia zaidi ya 80. Nazungumzia mtizamo, fikra, hisia, matendo na vitu kama hivyo. Lakini kwenye hardware nazungumzia sasa umesomea nini. Kama mnakumbuka niligusia, mtu anaweza kama amesomea uchumi lakini akawa haujui uchumi. Na ndio maana ukizungumza hata na watu wa BRELA, ukizungumza na watu wa TRA, watakwambia wafanyabiashara wengi hawakusoma. Watu wengi ambao wamefanya mambo makubwa katika dunia hii. Na ndio maana wapendwa, sipingani na mifumo ya elimu ya dunia hii, lakini ninajaribu kupendekeza wazo tofauti. Usiabudu swala la elimu, kwa sababu elimu sio mwarobaini wa matatizo ya watu, na wale kuhusu swala la elimu matokeo yake huwezi kufanikiwa. Sasa wapendwa, swala la elimu ya nyumbani ni la muhimu zaidi katika kutusaidia kufanikiwa, hasa kwenye swala la kazi ya wito duniani. Napendekeza kwenu jioni leo tujikite sana kwenye zile stadi za kazi ambazo idara ya vijana imefundisha. Kama nilivyozungumza tangu siku ya kwanza, ziko stadi za kazi kama 600 ambazo ushonaji, upishi, si ndio? Kazi ndogo ndogo ambazo watu wengi wanazipuuza, lakini ndizo ambazo zinaweza kutusaidia. Lakini pia tunapaswa kujenga uwezo wa kukabiliana na mazingira. Kama mnakumbuka nilizungumzia hili, haitakuwa rahisi katika wakati wa mwisho wa kufungwa historia ya dunia. Na ndio maana Biblia iko bayana kwamba watakaopata bahati ya kuishi mpaka Yesu anarudi watakuwa 144,000 ambao wataweza baadaye kuingia malango ya mbinguni wa kuimba wimbo wa Musa na mwana kondoo. Kwa hiyo wapendwa, ndio tunahitaji elimu ya darasani, ndio, lakini tunahitaji zaidi elimu ya nyumbani ambayo ndio hasa inaweza ikatusaidia kuweza kufikia mafanikio katika maisha yetu. Sasa napozungumzia swala la elimu, kuna aina nyingi ya elimu, na ndio maana wale ambao wamefanikiwa hawajaabudu elimu ya darasani. Nilikuwa najaribu kufuatilia matajiri wakubwa duniani, kina Bill Gates, Steve Jobs, wote mafanikio yao hayajajengwa katika elimu ya shuleni, yamejengwa katika elimu ya nyumbani. Na kuna kitu ambacho huenda nitapata nafasi ya kuzungumzia kinaitwa subconscious mind. Huu ni ubongo ambao unahifadhi kumbukumbu ya taarifa mbalimbali za maisha yetu tangu tunapozaliwa mpaka tunapofikisha miaka 25. Swali linakuja unapofikiria kuhusu ujasiriamali, unapopata elimu darasani, unapotaka kuanzisha kitu chako, swali linakuja, uliwahi kufanya haya kabla? Yaliwahi kuingizwa katika kichwa chako kabla? Na ndio maana wapendwa, sisi ambao tumepata bahati ya kufanya biashara tukiwa wadogo, ni baraka hiyo, inatusaidia kuweza kuwa bora na wabobevu zaidi katika yale ambayo tunahitaji kuyafanya. Kwa hiyo wapendwa, niwatie moyo kwa mara nyingine wale ambao wanapitia changamoto kama mimi nilizozipitia wakati naanza maisha haya. Bahati njema sikuwahi kufa moyo. Niliendelea kuamini nitafanikiwa, na kweli Mungu amenisaidia. Siku moja huenda nikawa bilionea mdogo wa Kitanzania wa Kisabato ambaye anaamini katika misingi ya Biblia. Na hili pia kwako linawezekana, lakini tunapaswa kumtegemea Mungu na kumtumaini kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi wa maisha yetu. Wito wako wa kazi hapa duniani ni kitu gani? Napenda nizungumzie hili kwa sababu ndiyo mada ambayo ninaweza kuizungumza kwa sasa. Kazi ni wito kutoka kwa Mungu. Kazi ni wito kutoka. Na napozungumzia kazi usichanganye. Sizungumzie ajira, nazungumzia kazi ambayo Mungu aliasisi katika bustani ya Eden. Na ndio maana moja ya vitu ambavyo natamani Yesu anaporudi niwepo pale ni kurejeshwa kwa bustani ya Eden. Kazi. Bustani ya Eden ilikuwa ni kazi ambayo Mungu alimpatia mwanadamu wa kwanza. Bahati mbaya dhambi ilipoingia, Mungu akaamua kuihamisha bustani ya Eden. Tuliona wakati fulani Kaini alikuwa anahangaika kila siku anaenda bustanini pale, kwa sababu wakati Adamu na Hawa wanaondoka katika bustani ya Eden, Mungu aliwaruhusu wakawa wanaingia kufanya ibada, lakini kulikuwa kuna malaika makerubi wanalinda mti wa uzima. Kaini alipokuwa akiingia pale, anajaribu kuangalia ule mti na akaanza kujenga fikra na mtizamo hasi juu ya Mungu, na matokeo yake Mungu akaona isiwe tabu, Mungu akahamisha bustani ya Eden. Wapendwa, jioni ya leo mimi natamani kuingia malango ya mbinguni, na moja ya vitu natamani kuviona ni bustani ya Eden. Kazi ya kwanza ambayo Mungu alimpatia mwanadamu, kulima. Ndio? Na leo hii kulima kunaweza kukawa aina ya wito ulio nao wewe. Kwa hiyo tusichanganye tukafikiri kwamba wote tuliitwa duniani kulima. Kwa maana hiyo kazi ya wito duniani, ukisoma Waefeso 2:10 inasema, kwa maana sisi tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tupate kufanya kazi njema ambazo Mungu alizitengeneza tangu awali ili tuenende nazo. Wapendwa, kazi ya wito duniani si ajali. Mungu anakusudi katika kazi zetu. Kwa hiyo kazi ya wito duniani huanza kwa kutambua wito wako. Nakumbuka Samuel akiwa katika nyumba ya Heli, anamuuliza Heli, nimesikia naitwa. Na Heli anahangaika kujua anayemuita huyu mtoto ni nani. Lakini kwa kuwa Heli alikuwa mtumishi wa Mungu, licha ya kuwa na makosa katika malezi ya watoto wake, anatambua ya kwamba anayemuita Samuel ni Mungu, na anamwambia utakapoitwa sema nipo Bwana, nasikia. Labda niseme hivi, anayetupatia kazi ya wito duniani, mtu wa kwanza ni Mungu mwenyewe. Wazazi, sisi tumepewa watoto kama wasimamizi, hatupaswi kuamua hatima ya maisha yao. Nimekuwa nikifuatilia kufahamu kosa la Yusufu kumwambia baba yake kwamba ameitwa kuwa mfalme, ameitwa kuwa kiongozi, lakini nampenda baba yake Yusufu.
Wakati fulani akasema huenda Mungu ana makusudi na huyu kijana. Biblia inasema akalitia moyoni, lakini ndugu zake walipanga kumuua. Sijui kosa la Yusufu ni nini kuambia kaka zake, kuambia ndugu zake. Lakini kiukweli nikupe tahadhari, ulimwengu wa sasa usiwaambie kila mtu kusudi la maisha yako, kwa sababu sasa hivi kuna watu na viatu, na si tu katika dunia, ndani ya kanisa tumeona wapo watu ni viatu katika koo. Nimeona saizi watu hawawezi kukaa hata kwenye group la WhatsApp, ndugu wa pamoja. Changamoto ni kubwa, Mungu atusaidie. Lakini niseme hivi, Mungu aliyeanzisha atahitimisha kusudi la maisha yetu katika dunia. Wapendwa, Mungu katuweka kila moja hapa duniani kwa kusudi. Kuna dhana ambayo imetembea duniani kwamba mimi nimeandikiwa tu kuishi maisha hayo ninayoyaishi. Si kweli? Ndio, natambua Mungu aliweka kusudi kabla ya uwepo wetu. Wakati tunazaliwa, lile kusudi wakakabidhiwa wazazi wetu. Wazazi wetu walipaswa kulikabidhi kwetu tunapofikisha miaka 17, 18 mpaka 25. Wako wazazi ambao wamebadilisha kusudi la Mungu, wakachakachua, wakawasilisha kusudi ambalo sio lenyewe. Na ndio maana wazazi wengi wanalazimisha watoto wao kuwa wafanyakazi. Lakini niseme hivi, Mungu anahitaji ufanye kazi ya wito wako duniani. Kwa hiyo niwaombe wapendwa, ndio hatukuchagua wazazi waliotuzaa. Hakuna aliyechagua baba wala mama. Lakini niseme hivi, una uwezo wa kukataa mapungufu ya wazazi wako. Una uwezo wa kukataa hatima ya maisha ya wazazi wako, ukatengeneza hatima ya maisha yako mwenyewe. Na ndio maana ninasema wapendwa, mafanikio yetu ni uchaguzi. Na chaguzi tunazifanya kila siku. Bwana mmoja alikuwa anajaribu kuelezea, anasema kwa siku kwenye swala tu la chakula mtu anafanya chaguzi zaidi ya 200 kwa siku. Kwa hiyo wapendwa, niwaombe tutambue ya kwamba chaguzi zetu ndizo zinazoamua hatima ya maisha yetu. Natambua kuna gharama ya kulipa, lakini inaweza ikawa ngumu ndio, lakini kutie moyo, Mungu ambaye ndiye mwanzilishi atahitimisha safari ya maisha yetu. Labda nizungumzie hili. Kuna dhana potofu ambayo vijana wengi wanayo. Anapotoka chuo anafikiri ni rahisi, shapata degree, mimi na first class. Hakuna uhusiano ndugu zangu kati ya grade ya masomo na maisha. Ndio maana walipa kodi wakubwa katika nchi hii sio wasomi. Wavumbuzi wakubwa katika dunia sio wasomi. Kwa hiyo anza kufikiria tofauti. Wale ambao mlikuwa mnatembea mmetanua mikono kwa sababu ya elimu zenu, hakuna uhusiano kati ya elimu. Na niliwaambia, ndio maana SUA kuna maprofesa wakubwa wa kilimo. SUA ni chuo bora Afrika, lakini wengi wao wanafuga nguruwe, wana bars na guest houses. Nimefanya kazi chuo cha ardhi pale, chuo bora Afrika, lakini wanafanya nini? Hawana majengo. Ndio penye miti hakuna wajenzi. Niliwaeleza pia kuhusu nchi ya DRC Congo. Nchi ya Congo uchumi wake ambao uko ardhini ni sawa na uchumi wa Afrika, no, wa Ulaya Mashariki na Magharibi. Lakini angalia maisha ya watu pale. Hata sisi Tanzania hapa, Mungu ametupatia kila kitu. Hatupaswi kuishi maisha tunayoyaishi haya, lakini kwa sababu mahali fulani kuna changamoto fulani. Kwa hiyo wapendwa, hakuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya shule na mafanikio. Nimeona vijana wengi wanamaliza chuo, wanafanya malingo, wanajiinua na kujisikia kama tungalifahamu. Na ndio maana ukiangalia vijana wengi sana wanafika mahala wanakata tamaa, wakifika juu, wakimaliza chuo, wanapokuwa chuoni wana sehemu za kushika, wazazi wanawasaidia. Wakifika high school wanaona kama wamekaribia kufika. Wakimaliza chuo wanagundua mambo yanakuwa ni tofauti. Mungu atusaidie tuweze kuishi kwa kusudi. Wapendwa, tupo kwa kusudi na si kwa bahati. Hakuna kitu katika maisha kinachotokea kwa bahati. Hata mafanikio yanatokana na kanuni. Mungu ametuumba kwa makusudi, akatuweka duniani kwa mpango na akatupatia vipawa kwa kusudi. Mafanikio ya kweli yanapatikana pale maisha yetu yanapoendana na mpango wa Mungu. Swali linakuja, je, unajua mpango wa Mungu katika maisha yako? Ukisoma kitabu cha Education ukurasa wa 17, Mama White anasema every human being created in the image of God is endowed with a power akin to that of the Creator, individual power to think and do. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Unajua, nimekuwa nikifuatilia Biblia inaposema kwamba Tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Of course sitaki kuingia kwenye hoja ya watu wanaozungumzia kwamba Mungu hayuko katika nafsi kuu tatu, lakini Mungu anazungumza bayana, tumuumbe mtu, kwa maana yake wako zaidi ya mmoja, na wanapozungumza wanasema awe kama sisi, si katika maumbile, hapana, ni katika fikra, katika mtizamo, katika mawazo. Na ndio maana sisi kama wanadamu tumeumbwa kuumba pia. Swali linakuja, wewe unaumba nini? Wako watu wanaumba watoto, lakini hawawaandai hao watoto. Na ni wasii wapendwa, moja ya maswali tutakayoulizwa Yesu anakuja, liko wapi kundi zuri nililokupatia? Ndio, watoto sio uwekezaji. Tunapopata watoto tunapaswa kuwasaidia. Education, ukurasa wa 18, Mama White anazungumza tena, higher than the highest human thought can reach is God's ideal for his children. Mungu ana mawazo mema na maisha yako. Natamani kuzungumza na mtu ambaye anapitia changamoto kama mimi. Mungu ana mawazo zaidi na wewe ambaye unapitia changamoto, na nikusii, kadri inavyokuwa ngumu mbele za Mungu ndivyo ambavyo inakuwa rahisi. Albert Einstein pamoja na Abraham Lincoln wanasema, surely God would not have created such a being as man to exist only for a day. No, no, man was made for immortality. Abraham Lincoln ni moja ya marais wa Marekani, na historia inaonyesha ndiye rais bora kuliko marais wote katika nchi ya Marekani, na anasema Mungu akutuumba kwa ajali. Mpendwa, wewe ambaye unapitia changamoto katika maisha yako, haujaumbwa kwa ajali, upo kwa kusudi. Upo kwa kusudi. Albert Einstein, mmoja wa wanasayansi wakubwa, na anasema God does not play dice. Mungu achezi patapotea. Mungu ana mpango kabambe na maisha yako. Labda nizungumzie hili, niligusia wakati naanza mada hii na hata siku zilizopita, kwamba Mungu anakabidhi blueprint ya maisha yetu kwa wazazi. Wazazi wanapaswa ku hand over, na ndio maana majengo yote duniani, miradi yote mikubwa duniani lazima iwe na blueprint. Hata jengo la Burj Khalifa, ghorofa refu duniani, nchi ya Dubai, kabla ya kujengwa kulikuwa na ramani, kulikuwa kuna mchoro, kulikuwa kuna mawazo juu ya jengo hilo. Wapendwa, kabla hatujaumbwa Mungu alikuwa ana mawazo. Mungu aliweka utaratibu mzima maisha yetu. Unajua Mungu ni Mungu wa ajabu, ni Mungu ambaye anaona mwisho mpaka mwanzo. Mwandishi mmoja anasema kwamba ili tufanikiwe tunapaswa kuona mwisho tangu mwanzo. Namuona Yusufu anauona mwisho wake mwanzo. Namuona Daniel anaona mwisho wake mwanzo. Wapendwa, lazima ujue kusudi la maisha yako, na mtu sahihi wa kusaidia ni Mungu mwenyewe. Sasa nini maana ya kazi ya wito duniani? Watu wamechanganya. Kazi ya wito ni swala la kusudi la uwepo wako. Kazi ya wito ni swala la utafiti juu ya mahitaji ya wanadamu wenzio. Mnakumbuka idara ya vijana ipo kwa makusudi mawili, kwa ajili ya service and leadership to humanity. Kwa hiyo unapokuwa wewe unafanikiwa, unapaswa kutatua tatizo fulani kwa wanadamu. Na nikusii brother and sister, unapokuwa unashughulika na jambo fulani kuhusu maisha ya wanadamu, unafanya kazi ya Yesu. Amina. Na ndio maana kabla Yesu hajarudi kuna malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Mimi na wewe ni malaika, tunapaswa kutambua hilo. Lakini niseme hivi, kazi ya wito wa duniani pia inaendana na swala la malezi. Wapendwa, tusipuuze swala la malezi. Lakini pia swala la haiba yako. Idara ya vijana imetusaidia kuweza kufahamu haiba zetu, tabia. Ndio, kuna swala la talanta, kuna swala la karama na vipaji ambavyo Mungu ametupatia. Kuna swala la imani ambayo iko ndani yetu. Imani kwamba ndio inawezekana. Imani ya kwamba ndio changamoto zitakuwepo, lakini tutatoka salama. Na ndio maana wapendwa, watoto wanapokuwa tunapaswa kuwatia moyo. Tusiwe wakali kiasi ambacho watoto wanashindwa kutuambia mawazo yao. Tusiwe wakali kiasi ambacho tunawafanya watoto wanakuwa waoga. Nimeona watu wengi, kuna dokta mmoja nifanye kazi moja ya chuo, sitaki kusema ni chuo gani, anaongea anatetemeka hivi, lakini ni daktari ana PhD. Nikaja kufuatilia nikagundua malezi yake hayakuwa mazuri. Wapendwa, tunapaswa kuwa baraka kwa watoto wetu, kuwaelekeza katika namna sahihi, ile maziwa na asali, asinyoe nywele. Kwa hiyo kuna miiko kama unataka kufanikiwa. Na labda nizungumze hivi, kama wewe umeitwa kuwa mfanyabiashara, kama wewe umeitwa kuwa mwekezaji, kama wewe umeitwa kuwa mfanyakazi au kujiajiri, unapaswa kuwa na miiko. Unapaswa kuwa na tabia ya namna fulani. Upaswi kuwa mtu ambaye unakubali kushindwa kwa urahisi. Lakini kuna swala pia la muda na mazingira. Na labda nizungumze Kazi ya wito duniani sio kazi wazazi wanakupangia kuifanya. Ni kazi ambayo umepangiwa na Mungu mwenyewe. Na niseme hivi, kama hapa wazazi wanataka kukupangia kazi ambayo inapingana na wito wa Mungu, usiwasikilize wazazi, msikilize Mungu. Na ndio maana kuna ile sauti ya ndani ambayo Mungu anaizungumza katika maisha yetu. Sifahamu kwa nini Mungu aliweka ndani ya watoto wakifika umri wa miaka 10, 12 uchaguzi wa kazi za kufanya. Lakini tunapaswa kuamini, tunapaswa kuheshimu, tunapaswa kusaidia. Ndio unaweza ukawashawishi kufanya kile unachotaka, lakini hupaswi kuwalazimisha. Na ndio maana tuna vijana wengi wamekata tamaa katika maisha yao kwa sababu wanafanya kazi ambazo sio wito wao. Zamani baadhi ya watu waliamini kozi ngumu kama engineering ndio kozi. Nilikutana kijana mmoja amesoma textile engineering, anatafuta kazi. Nikamuuliza, kwani ulisoma hii kozi? Wapendwa, kama wazazi, watoto tumepewa kwa muda, sio wa kwetu, ni wa dunia. Tunapaswa kuwasaidia ku take off, to take over. Usitumie nafasi yako kuingiza vitu katika maisha ya mtoto, kwa sababu kila mmoja atasimama kama yeye mbele za hukumu. Sasa kazi ya wito duniani nini? Napenda lugha ya Kiingereza hapa, lakini nitaweka pia kwa Kiswahili. Long term journey of work, learning and growth that a person pursues over their lifetime. It is more than just a job. A job is what you do to earn money. A career is the bigger picture, your purpose, passion and progress across different roles and experiences. Kwa Kiswahili, nini maana ya kazi ya wito duniani? Ni masomo au elimu inayomwelekeza mtu kusomea kitu ambacho ni wito wake maishani. Swali linakuja, wewe wito wako ni nini? Wanasema zaidi ya 70% ya watu hawajui wito wao duniani. Na nikusii brother and sister, kama haujui wito wako duniani, sahau kuhusu mafanikio, sahau kuhusu furaha, sahau kuhusu kupata uzima wa milele. Wako watu leo watakosa mbingu kwa sababu ya aina ya kazi walizochagua kuzifanya. Kuna baadhi ya kazi unawekwa mtu kati na watu wa shetani wanakuambia saini hapa. Wapendwa, tunapaswa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Na ndio maana wakati unakuja tunapaswa kutoka kwenye mifumo ya ajira na kuweza kujiajiri, kwa sababu haitakuwa salama tena kwa watu wa Mungu. Career is a profession for which one trains and which is undertaken as permanent calling. Wito wako wa kudumu maishani. Wapendwa, Mungu ndiye anayepaswa kuongoza mwelekeo wa kazi. Biblia inasema Mithali 3 fungu la 5 mpaka la 6, umtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Wapendwa, tunapaswa kufikiria nje ya box. Sasa labda nigusie kwa haraka, na nimegusia tayari aina kuu nne za kazi duniani. Kama nilivyozungumza, kuna swala kuajiliwa, kuna swala kujiajiri, kuna swala la biashara, kuna swala la uwekezaji. Kesho nitazungumzia swala la ujasiriamali, na kesho kutwa nitazungumzia swala la biashara. Nitazungumzia namna ya kuanzisha biashara, namna ya kuisimamia, na ikiwezekana namna ya kuikabidhi kwa familia unapokuwa unakaribia kuhitimisha maisha yako duniani. Kama mnakumbuka, nimewambia mimi moja ya matamanio niliyonayo ni kumkabidhi Yesu funguo ya kampuni yangu. Nikilala kaburini, kampuni iendelee kufanya kazi. Tumeona makampuni ya watu ambao hawamjui Mungu yanaendelea kuwepo duniani. Colgate, tumeona Pepsi Cola, Coca-Cola walishakufa siku nyingi, lakini makampuni yao yapo. Kwa nini sisi Waadventista tuna makampuni ambayo yataishi hata kama tumelala? Inawezekana. Wapendwa, nimegusia baadhi ya tabia. Kiukweli watu ambao wameajiliwa wanatumikia pesa. Kuna tafiti moja ilifanyika, wanasema 95% ya wanadamu wanamiliki 5% ya uchumi. Hao ni watu ambao wamejiajiri na walioajiliwa, waliojiajiri na walioajiliwa. Lakini 5% upande wa kulia ni 5% ya wanadamu wanamiliki 95%. Kwa hiyo huwezi kufanikiwa, kama mnakumbuka nimezungumzia hili, ukiwa umeajiliwa. Kama unataka kufanikiwa, ndio najua mafanikio ni mtambuka. Kwa mmoja mafanikio ni gari, nyumba, wengine mafanikio ni kuishi kusudi la Mungu katika maisha yao. Lakini wanasema hivi, ukiwa umeajiliwa, wewe unatumikia muda na pesa.
Ndio maana unaambiwa masaa 10 uwe kazini, unatakiwa upunch in, unatakiwa usaini kwenye attendance. Wewe muda wako ndio pesa. Lakini ningezungumzia hili vizuri. Namna gani unavyotumia muda ina maana kubwa katika maisha yako. Wapendwa, ukifika muda wa kuolewa, olewa. Ukifika muda wa kuoa, oa. Ukifika muda wa kuanza kazi, anza. Anzia ulipo. Kama inakuhitaji uweze hata kuchoma chips, kama inakuhitaji kuendesha bodaboda, anza. Na nikusii, ratiba ya maisha ya mwanadamu haisimami. Kadri unavyochelewa ndivyo unavyoharibu, na mwisho wa siku utabaki kuwa na majuto katika maisha yako. Bahati mbaya watu walio upande wa kushoto wote wanatumia muda kupata pesa, lakini hapa juu wafanyabiashara wanaajiri watu, wanawaingizia pesa. Wawekezaji wao pesa inaleta pesa. Nilisikia hivi karibuni na ninashangaa, wanaolipa kodi kubwa ni wafanyakazi. Wafanyakazi wanalipa kodi 40%, wafanyabiashara 20%, wawekezaji hawalipi kodi. Kuna haja ya kuweza kutambua kusudi la wito wako duniani. Sasa naomba nizungumzie hili. Upande wa kushoto ni watu maskini ambao ni 95% ya wanadamu wote. Upande wa kulia matajiri na wengine wana uhuru wa fedha. Sasa swali linakuja, unahitaji kitu gani? Labda nizungumzie hili. Unapokuwa ukitafuta kazi yako ya wito duniani, sharti utambue kanuni za kusaidia kuweza kufikia kusudi lako. Lazima uanzie chini. Kabla sijahitimisha nitazungumzia hili work path. Kama mnakumbuka, nilitaja ziko njia 6 za kuweza kukusaidia kukua. Njia ya kwanza katika ulimwengu wa sasa, jitolee. Hakuna ajira ya moja kwa moja, na hii ni kati ya mwaka 0 mpaka mwaka 1. Miaka 2 kuendelea mpaka 3 unaweza ukaanza ukiwa ofisa wa kawaida. Miaka 3 4 unakuwa kidogo, miaka 5 6 hivyo mpaka inafika hatua unapaswa sasa kuacha kazi ujiajiri. Kwa sababu gani? Kazi inapaswa kuwa mbegu. Work path, lazima uwe na mahali pa kuanzia. Njia ya pili, learning path. Unapokuwa umepata kazi, tafuta nafasi ya kusoma. Ziko certifications, kuna masomo ya ziada, kuna vitabu. Endeleza ujuzi wako. Labda nikwambie hivi, kazi unaweza ukaipata kwa kutumia vyeti. Kukua kazini sio vyeti, ni tabia na ujuzi na maarifa ulio nayo, mahusiano yako, na tunarudi tena kwenye utu wetu wa ndani, software. Lakini pia growth path, lazima uweze kuchora ramani ya maisha yako. Wanaofanikiwa ni wale ambao wanaweza wakapanga njia zao katika namna ambayo ni sahihi. Nampenda Yusufu, 3 P's, from the pit to the prison to palace. Njia ya nne ni purpose path. Lazima ujue kusudi lako ni nini. Sasa wapendwa, nimegusia hili na huenda sitataka kuzungumza sana kwamba ulimwengu wa kazi umepita katika mazingira mengi, hasa kwa sababu ya wale ambao walianzisha swala la ajira. Kwa sasa kuna teknolojia, kuna masuala ya mabadiliko makubwa kwenye stadi za kazi, kuna swala la uchumi unaojikita katika masuala ya teknolojia, kuna masuala ya gender, kuna masuala ya wale watumishi ambao sasa wanazeeka wanapisha. Nchi ya Japani inaongoza kuwa na wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika taasisi moja mpaka wanastaafu. Lakini huku kwetu kwa sababu ya hali halisi ya uchumi watu hawakai katika kazi kwa muda mrefu. Nikusihi kaka na dada, kabla ya kuchagua kozi ya kusoma, hebu angalia mabadiliko ya sera za kazi duniani. Bahati njema kazi ambazo zina ajira angalau kwa kiasi zimeonyeshwa kwenye mitandao, na ni muhimu kufuatilia taarifa mbalimbali za dunia kwenye swala la ajira, kwa sababu watu wengi tumefanya vitu ambavyo baadaye vinatuletea majuto, na kuna watu ambao huenda wasipate kuajiriwa kabisa kwa sababu ya kozi ambazo wamezisoma. Kwa hiyo kuna haja ya kuangalia mahitaji halisi alafu ndipo uweze kwenda kusoma. Niligusia hili kwamba kabla ya kwenda shule, tambua tatizo. Unapoenda kusoma, somea tatizo ili urudi uje ulitatue. Na ndio maana ni muhimu sana kuweza kufikiria nje ya box. Lakini kwa ukiangalia muktadha wa Afrika, kuna changamoto nyingi ambazo zinatokea. Kwa mfano sasa hivi kuna mfumo unaitwa outsourcing. Makampuni mengi yanayotoka nje ya nchi yanapokuja Tanzania, wao wanakabidhi usimamizi wa makampuni hayo kwa wazawa ambao wanataka sasa wawe na watu wachache. Lakini pia kuna wimbi la teknolojia kuchukua kazi za wanadamu. Nimeona baadhi ya nchi hadi sasa robots zinafanya kazi.
Zinakuwa kama maskari, zinatengeneza magari. Kwa hiyo tunaenda katika wakati ambao ajira itakuwa changamoto. Kwa hiyo tukibaki na ajira katika mtizamo wa zamani, huenda tukashindwa kufanikiwa. Lakini pia waajiri pia wana matarajio katika kuajiri wafanyakazi. Labda nizungumzie hili. Unapokuwa umeajiriwa, wewe unakuwa ni mbia. Unapaswa kutenda kama mwenye mali. Tabia ya kukaa kazini kama chawa, kama kupe, tunapaswa kuiacha, watu wa Mungu. Unapaswa kuwa mtu wa utatuzi wa matatizo. Nampenda Yusufu akiwa pale Goshen. Mfalme anamwambia, je, ndugu zako hawa wanaokuja wana ujuzi kama wa kwako? Unaweza ukanipatia majina yao watatu wanne ambao wana ujuzi kama wa kwako? Yusufu alisita kwa sababu historia ya ndugu zake na yeye haikuwa nzuri. Wapendwa, wakati Yusufu anatafsiri ndoto, miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya chakula, anamwambia mfalme, tafuta mtu makini, na mfalme anamwambia huyo mtu ni wewe. Wako wapi watu leo ambao dunia inaweza ikawategemea? Waadventista Sabato tumeanza kukengeuka. Zamani tulikuwa tunategemewa, kwa sasa tumeanza kutoa harufu mbaya kwa sababu ya tabia za dunia. Wapendwa, turudi katika mapito ya zamani, na Mungu ana makusudi na maisha yetu kama Waadventista Sabato. Na kiukweli ningeomba Mungu atusaidie Ubungo hili, wiki hii ikawe wiki ya uamsho na vijana tukawe baraka kwa kanisa na dunia. Nimegusia pia matarajio ya waajiri, lakini changamoto zipo katika ulimwengu sasa, wale ambao tunafikiria bado kuajiliwa. Kama nilivyozungumza, tujitahidi kusomea vitu ambavyo vitatusaidia kuweza kupata kazi ili iweze kuwa rahisi. Najua wakati mwingine kama tumetoka katika familia maskini, sio rahisi sana kufanikiwa bila kupata mahali pa kuanzia. Kwa hiyo wapendwa, napotoka katika eneo hili niseme tu ya kwamba ziko tabia ambazo tunapaswa kuwa nazo kutusaidia katika swala la kazi zetu za wito duniani. Kama mnakumbuka nilizungumzia software na hardware, na hapa ninazungumzia soft and hard. Falsafa hii nimeendelea kuitumia, nimeandika vitabu zaidi ya 1000 na vitabu vyangu nilivyoviandika vingi nimezungumzia swala la tabia. Tabia ndio uchawi ambao tunapaswa kuutegemea. Na hapa ninazungumzia kwenye hardware, nazungumzia vitu kama maarifa, ujuzi, lakini kwenye software nazungumzia tabia. Kama mnakumbuka wapendwa, ndio kazi utaipata kupitia ujuzi, kukua kazini utaupata kupitia tabia. Kwa hiyo tabia ni kila kitu, na kama unahitaji kufanikiwa, tabia ndiyo kila kitu. Ndio hardware haikupi zaidi ya 30%. Hapa nazungumzia academic qualifications, nazungumzia professional trainings, nazungumzia technical expertise, nazungumzia language proficiency, computer literacy, specialized licenses, in industry knowledge, kwenye banking sector, healthcare, energy, etc. Lakini kwenye swala la software ambalo ndio naliwasilisha kwenu, ambalo kanisa la Wasabato limejikita kwalo, ni stadi za kazi, zile tunaziita nishani na tunu. Wapendwa, kama ulikuwa hujapata nafasi ya kuingia katika idara ya vijana, huenda huu ndio wakati wa kuweza kurudi katika idara ya vijana, na nikuombe ya kwamba utafanikiwa kama utarudi katika idara ya vijana. Kwa hiyo hard skills, wapendwa, narudia kwa mara nyingine, inakupatia 30%, lakini soft skills inakupatia zaidi ya 70%, na hii inajengwa nyumbani wazazi wanapokuwa wakitulea, wakishirikiana na watu wengine. Naomba nikimbie kwa sababu ya muda, kwa sababu kuna sehemu ambayo nataka nifike kidogo. Sasa naomba nigusie mtizamo wa Mungu na mtizamo wa wanadamu. Wanadamu wanapoangalia swala la kazi wanaangalia hardware. Mungu anapoangalia swala la kazi anaangalia software. Labda nigusie kwa haraka vitu vinavyounda software, lakini nafikiri nimevigusia tayari. Kuna masuala ya tabia, kuna swala la hisia, kuna swala la kanuni, mtizamo. Wakati mwingine haitakuwa rahisi, unapaswa kuwa mbishi. Mtizamo. Wakati mwingine haitakuwa rahisi, unapaswa kuwa mbishi. Persistence, kulazimisha. Endurance, ustahimilivu. Kwa lugha rahisi naweza nikasema tunda la Roho. Na ndio maana hata sayansi imethibitisha watu ambao wana mahusiano mazuri na Mungu wao, nazungumzia issue ya vertical, watu ambao wana mahusiano mazuri na wanadamu wenzao horizontal, hata kinga zao zinakuwa juu. Ni watu ambao hata wakiugua wanapona haraka. Na ndio maana wanasema katika sayansi ya tiba, Msamaha si kwa ajili ya unayemsamehe, ni kwa ajili yako mwenyewe. Biblia imezungumza wazi ya kwamba moyo uliojikunja ukausha mifupa. Ndio. Kwa wakati mwingine tunapaswa kuwa na amani na watu wote, na hii inahusiana na software. Na ndio maana tunapozungumzia software tunazungumzia tunda la Roho ambao ni tabia njema ambazo zinaweza kutusaidia kuweza kufanya vizuri katika maisha yetu. Kwa hiyo hardware yaweza kuwa pesa, yaweza kuwa rasilimali, yaweza kuwa teknolojia, muda na vitu kama hivyo, lakini tunahitaji zaidi tabia. Wanasema hard part of the career amplifies soft part of the career. Without discipline, wisdom and perseverance, that soft money and resources can be wasted. Kwa hiyo kumbe msingi wa nyumba hii, msingi wa maisha yetu ni tabia. Na kwa kuwa dhambi imeingia, imeharibu tabia, Yesu yupo kupitia Roho Mtakatifu kutusaidia kuweza kuwa na tabia itakayotusaidia. Kwa hiyo wapendwa, niwaombe, niwasihi napokuwa naendelea kuhitimisha somo hili ya kwamba ndio tuna uwezo wa kufanikiwa, ndio tuna uwezo wa kufikia kusudi la maisha yetu, lakini tunapaswa kumtegemea Mungu zaidi. Labda nionyeshe kwa haraka vitu ambavyo vinajenga tabia au stadi za kazi. Kama mnakumbuka, nimegusia hili kwamba nyumbani ndio hasa msingi unapatikana. Na kiukweli malezi yana nafasi kubwa sana katika maisha yetu, mazingira tunayokulia. Kama mnakumbuka, niligusia ya kwamba kama Lutu asingalikaa Sodoma, familia yake ingaliokolewa. Kuna baadhi ya changamoto tunazipata kwa sababu ya chaguzi za maisha yetu. Lakini pia niwaombe wapendwa, tusiache kusoma. Mimi nimemwambia Mungu na amenisaidia, kila siku natenga masaa mawili kusoma. Soma kuhusu chochote. Na sayansi imethibitisha watu ambao wanatenga muda kusoma hawazeeki haraka. Wanakuwa vijana tu. Na kiukweli kama unahitaji kuendelea kuwa bora, tengeneza tabia ya kusoma. Na Mama White ana vitabu vingi ambavyo vinaweza vikatusaidia kuweza kuboresha maisha yetu. Napohitimisha wapendwa, naomba nizungumzie sasa vitu vichache kwa sababu ya muda. Sasa wakati sahihi wa kuchagua career ni wakati gani? Naenda kuhitimisha wapendwa, kwa hiyo tuvumilie tu kidogo, lakini nitakuwa nahitimisha muda sio mrefu. Wakati sahihi wa kuchagua kama nilivyozungumza, kati ya miaka 10 mpaka 12. Wakati huo mtoto anaanza kujua atakuwa nani. Wazazi, tusipinge wito wa Mungu kwa watoto wetu, tuwatie moyo. Lakini ndio wakati mwingine wanaweza wakakengeuka wakachagua kitu ambacho sio wito wao, basi tuwasaidie. Labda nitaje kwa haraka vitu vya kuzingatia katika kuchagua kazi ya wito duniani. Dini. Hiyo kazi unayoichagua, je, itamtukuza Mungu? Kuna swala la mazingira, makuzi, silika. Nilikuwa nagusia juzi, huwezi kusimamia biashara kama wewe ni mpole. Unahitaji kuwa mkali. Hata Yesu wakati anaingia hekaluni anakuta watu wanatumia hekalu kufanya biashara, aliwapiga viboko. Ndio, ukitaka kufanikiwa katika biashara uwe mkali. Ukiwa mpole, wito wako labda ukaajiliwe. Kwa hiyo ni muhimu pia kusoma kuhusu haiba yetu, kujua. Lakini pia miiko. Sasa wapendwa, career sio bahati, ni kusudi. Na kama mlivyoona nimegusia hili tayari na sitapenda kugusia. Nimegusia pia hatua 6 za kazi duniani, na nimeonyesha hapa kuna hatua ya kwanza ni unaanza kama intern, unajitolea. Hatua ya pili ni unakuwa ofisa wa chini. Hatua ya tatu unakuwa senior kidogo. Hatua ya tano unakuwa mzuri katika eneo fulani, unaendelea zaidi, unakuwa mjuzi kwenye maeneo zaidi ya moja, and then unaendelea mbele, unakuwa mshauri wa kitaalam katika maeneo fulani, na mwisho unakuwa sasa aidha mtafiti, unaanza kukosoa mifumo iliyopo na kuleta maboresho. Kwa hiyo wapendwa, kama tunaweza kufahamu, tunapaswa kuanza chini na hatimaye kuweza kuwa kile ambacho Mungu ametuita kukifanya. Kwa nini uchaguzi wa career ni muhimu? Kwa nini uchaguzi wa career ni muhimu? Okay, kabla sijaenda hapo, naomba ni maswali muhimu ya kujiuliza katika swala la career.
What are my interests, hobbies? What are my values? What is my personality? What are my skills? What are my talents and strength? Kwa lugha rahisi, unapaswa kujipekua. Wewe unaweza ukafanya kitu gani vizuri? Kumbuka, haupo kufanya kila kitu. Hata nguruwe ana kazi maalum, hata fisi ana kazi maalum. Hakuna mtu ambaye ni jack of all. Hakuna mtu ambaye anafiti kila mahali. Kwa hiyo unapaswa kujua wewe unafiti wapi. Wengine watakuwa jicho, wengine watakuwa kichwa, wengine watakuwa mkia, wengine watakuwa kidole. Ni muhimu kuweza kujua nafasi yako. Kwa nini uchaguzi wa kazi ya wito duniani muhimu? Kama nilivyozungumza, huwezi kufanikiwa kama haujui kazi ya wito wako duniani ni nini. Labda nihitimishe sasa ninapozungumzia mambo machache kwamba tunapaswa kuyazingatia tunapokuwa tukichagua kazi ya wito duniani. Tambua haiba yako, nimegusia. Tambua wito wako, sharti ujue unataka kuwa nani au unataka kuwa nini. Jaribu kuoanisha haiba yako na wito wako, uwe na mshauri. Watu ambao wamefanikiwa, na watu wengi hawatuelezi kwa kina wao wamefika vipi pale. Kwa hiyo tafuta mtu ambaye anaweza kusaidia, lakini pia epuka kufanya kitu kisio wito wako. Unaweza uliza watu nini wanadhani ufanye, lakini hawaamui hatima yako. Uliza nafsi yako. Ndani ya kila mmoja wetu Mungu ameweka sauti ndogo. Watu wengi wanakufa wakiwa tupu, wanakufa wakiwa wazee. Mungu anataka tufe tukiwa tupu na tusiwe na kitu ndani yetu. Maadili yetu, matarajio ya kazi, gharama za elimu na mafunzo, upatikanaji wa kazi, karama na vipaji. Lakini kuna haja ya kufanya pia utafiti kuhusu uwezo wetu wa ndani na nje. Na mwisho, oanisha maisha yako. Angalia pia uzoefu wa nyuma, ndoto za utotoni, maslahi, umuhimu wa kozi na kadhalika na kadhalika. Labda nihitimishe kwa kuzungumzia makosa ya kuepuka: kupokea maelekezo ya wazazi, kutotambua wito wako duniani, kutojitambua, tamaa, ndio kufuata mkumbo, sifa, mimi ni engineer, nimesoma sayansi, kutozingatia haiba yako. Wapendwa, itoshe kusema Mungu ametuweka kwa kusudi. Hayupo ambaye yupo kwa bahati mbaya, lakini wengi tumeshindwa kufanikiwa kwa sababu hatukufahamu kanuni za kuweza kufanikiwa. Labda nihitimishe kwa kuzungumzia yafuatayo napokuwa nahitimisha muda sio mrefu. Ili tufanikiwe tunahitaji kuwa waaminifu. Yusufu wa leo ni mimi na wewe. Ukitaka kufanikiwa unapaswa kuwa mwaminifu. Wapendwa, ukitaka kufanikiwa fanya kazi kwa ubora, sio kwa macho ya watu. Lakini pia jifunze na kukua kitaaluma katika kazi. Subira na uvumilivu na ustahimilivu. Usipoteze tabia kwa ajili ya cheo. Lakini pia tambua kusudi lako. Tabia inapaswa kuwa msingi wa mafanikio yetu, na jenga tabia ya kufanya vyema kila siku. Nidhamu ni muhimu sana tuweze kufanikiwa. Mahusiano, wanasema kwamba your net worth is your net capital. Adaptability and innovation. Kubali kuishi katika mazingira tofauti tofauti ili uweze kufikia kusudi lako. Bwana atusaidie tuweze kuishi kusudi letu. Wangapi wanasema, Bwana, nimesikia sauti yako na kiukweli nimeona ninapungua, lakini nahitaji kufanikiwa, nahitaji kuwa kile ambacho ulikusudia kabla ya dhambi kuingia, na niko tayari kutengenezwa, niko tayari kupitishwa kwenye tanuru, hatimaye niweze kuwa kile ambacho unakusudia, ili mwisho niweze kuwa na mbingu ndogo katika dunia hii, na unapokuja niweze kuwa kati ya wateule. Wangapi wanasema Bwana nisaidie? Tusimame tuombe. Nimkaribishe Mzee Muso atupatie ombi tunapokuwa tunahitimisha program hii katika masaa ya jioni. Bwana atubariki. Siku ya kesho tutaangalia ujasiriamali. Ujasiriamali sio biashara, ni utatuzi wa matatizo. Bwana atubariki.
Tuombe. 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 Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tazama umekubali wana na binti zako wakapate kujifunza mapenzi yako. Wamemwangalia mchungaji, mwalimu.
Wako kuja kutufunulia haya, nasi tumeyaona wazi mbele ya macho yetu, tukatizama kabisa kwamba wote wanao graduate katika nchi hii wanaoweza kuajiriwa ni pasenti 4 tu, wale wengine wote wanakaa hawakuajiriwa, na mwaka mwingine wanakuja tena wengine, lakini mtumishi wako umemleta aweze kuangalia na kuwawekea watu masomo mazuri kwa ajili ya ujasiriamali, na kwamba wasikae idle kwa sababu hawajapata ajira, bali waanze kuwa na ajira zao wenyewe binafsi, na hatimaye na wenyewe wakapate kuajiri watu wengine, na keria hiyo itawasaidia leo na kesho hadi utakaporudi Yesu. Sasa wana na binti zako wanarejea majumbani kwao, naomba malaika zako wakapate kuwasafirisha na kuwafikisha nyumbani salama. Na pia Bwana uwapatie tena nguvu na uweza na afya njema, ili wapate kurudi kesho na kujifunza zaidi na zaidi. Na wakati wiki itakapokuwa inakamilika, wote tuwe tunasema tumekutana na Mungu katika kipindi cha wiki hii, na tumenyonya kitu kutoka kwa mwalimu ambaye amekuja kutufundisha. Neema yako na ushirika wa Roho Mtakatifu uambatane pamoja nasi kuanzia sasa na hata milele. Tunaomba katika jina lako Yesu, amen.
Amen.